The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nipo na Army Girl and we told you leo tutakuwa tunapiga mastori kibao na Lulu Diva right here, anakuja kuintroduce ngoma mpya.
Mhm.
Lulu ni aje?
Shwari.
Kizazi.
Yeah.
Sawa, first of all, kabla hujaenda kuzisikiliza ngoma,
Yeah.
Mhm.
kulikuwa na video clip ilikuwa viral sana ya kuonesha umefunga ndoa ya siri siri.
Yeah.
Na wewe ni mtu ambaye una mashabiki, una washikaji, una familia, una ndugu jamaa na marafiki. Kwa nini ulitaka iwe siri kama ambavyo ilionekana na haikuwa iko, yani watu wengi hawakujua?
Everything happened for a reason.
It happened.
Mpaka labda kitu kimekuwa ni siri, it means kwamba mimi sikuamua kukiweka katika, yani sikukiweka viral, sikutaka kitu chochote kiwe viral, na wala hakikuwa na yani na uhitaji wa kuwa hivyo, ila sema kuna watu ambao walikuwa wanaona kina umuhimu ya kutoka, wao wakatoa, ila mimi bado sijaweza kuiongelea wala kusema chochote na siwezi kusema chochote kuhusiana na ile issue.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ndo hata eh.
Lakini mimi ni mtoto wa kike, kwa hiyo there is nothing bad. Alafu isitoshe husda nyingi, kwa hiyo kama kitu kimefanyika kimya kimya, basi watu tumekwepa husda maybe.
Okay.
Yeah.
Husda gani hizo ambazo unazikwepa?
Husda tu, naye kaolewa nini, watu hawaaminigi bwana, si unajua tena.
Ndio maana ukaamua kufanya siri.
Sijasema kama nimeamua kufanya siri, nimesema kwamba bado sijataka kiwe nje kwamba ni nini kinaendelea, lakini nitake tu kuwatoa wasiwasi wanaosema kwamba ile ni kiki.
Okay.
That is no kiki. Afu mimi sio mwanamuziki wa kiki.
Oh yeah.
Yaani toka naanza kufanya muziki wangu mimi sijawahi kufanya muziki wa kiki. Yaani kama ni kiki huwa zinanipata. Ndo kama hivi. Zile picha na video, kwanza sijui hata video alipiga nani, ilikuwaje kuwaje mpaka video zikatoka yani I don't know, mimi nimeshtukia tu kwamba natukanwa, nasemwa mtandaoni, imetungwa stories, imetungwa messages. Zile messages no mine, so messages zangu mimi sijui zimetokea wapi.
Mhm.
Sijai kuchati vile. Kwanza sio mwandiko wangu. For real.
Japo kidole I mean kidole bado cheupe.
Kwa hiyo by the way, yes, kwa hiyo mimi I don't know imekuwaje kwaje.
Hakina alama yoyote.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kuvipeleka viral kuhusiana na ndoa. Yaani sijataka kuvipeleka viral wala nini.
Yeah.
Lakini itakapofika wakati watajua, lakini haihusiani na video yangu wala ngoma yangu, na hakuna ngoma yangu ambayo naonekana nimevaa za harusi.
Kwa sababu baada ya hilo tukio ambalo limetokea hivi karibuni tu, unasema wewe sio mtu wa kiki. Baada ya tukio hili kutokea, umetangaza kuja na ngoma. Umeamua kutumia hiyo kama sehemu ya kupush ngoma?
Amna, hii ngoma yangu ilikuwa tayari nishaweka kwenye timetable kwamba siku fulani au tarehe fulani naachia ngoma. Huwa mimi najua kwamba naachia ngoma muda fulani nyuma kabla. Lakini yani kwamba kwa sababu imetokea swala la kiki, siwezi kuacha kutoa nyimbo, siwezi kuacha kukupigia simu kwamba Tambwe nataka interview kwa sababu tu kuna kiki imetokea, watu watahisi mimi nataka kutumia upepo.
Mm.
No, mimi ndio maana hata hujaona nikihangaika kuiongelea, kutafuta mahali pa kuongelea, and now ndo ni siku naiongelea ile swala kuhusiana nayo masuala ya ndoa. Yes.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata mashabiki zako jinsi ambavyo nataka waamini ni kwamba ile haikuwa kiki.
Yes, haikuwa kiki. Yaani kila mtu aamini vile ambavyo anaona yeye inapasa kuamini.
Yeah.
Lakini all in all watu wanatakiwa kujua kwamba mimi ni mwanamke, ni mtoto wa kike, napaswa kuolewa. Kwa
Lakini kuna
Oh yeah.
hiyo chochote kisiwe surprise.
okay.
Yes.
So kuna time ambayo umeipanga ambayo unaweza ukaja ukashare hadharani kuhusiana na hiyo issue.
Kila kitu ambacho kinatokea lazima baadaye kitajulikana. Siku zote hata uongo mwisho wa siku unakuja kujulikana kwamba huu ulikuwa ni uongo, sio kweli.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kila kitu lazima ukweli huwa unajitenga baadaye.
Sawa. Oh yeah.
Yes.
Sawa, sikilizia hapo hapo. I said kuna big surprise leo kwako na kwa washikaji kibao, yeah?
Mhm.
I got someone on the line right here.
Like,
I don't know.
oh my God. With that.
Chill.
Hello.
Idris ni aje?
Niambie, niambie.
Poa kizazi?
My brother! Oh my God! Kaka yangu!
Hizo kelele nyumbani za nini?
He, se studio itapasuka hii leo. So
Nafanya nini humo ndani? Nafanya nini humo ndani mbona kelele?
Lulu Diva huyo anapiga kelele sana na scream.
Na wanawake nao bwana. Niambie, niambie, niambie.
Poa, sasa hii Idris Sultan nipo na Lulu Diva na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwepo, wewe mnaitana kaka, mnaitana dada na pia una comment sana kwenye page yake and stuff like that.
Hatuitani ni, sio tunaitana ni.
Sawa.
Ni kaka, ni dada.
Tuta set the record straight. Lakini nakumbuka kuna post moja uliwahi kumpost Lulu na ukasema kwamba kama vile apate boyfriend au awe na mtu rasmi. Ni kama vile ulikuwa umechoka yeye kuwa single, kitu cha namna hiyo. Na sasa hivi hapa tumeona kuna clip zile za harusi, ndoa ya kimya kimya na nini. Ulikuwepo kwenye hiyo sherehe yake?
Sidhani kama kuna harusi ambayo mimi, kwa sababu unajua kabisa kwa kibongo bongo kama kuna harusi utajua tu, maana mchango ni very default. Mchango ni by default, utaombwa tu mchango. Kwa hiyo kama usipoombwa mchango hamna harusi. Unajua kabisa.
Eh.
Hakuna harusi bana.
Sasa ile ni nini ile?
Ni picha tu, picha tu. Hamna lolote.
Maana wewe ni mtu wa karibu sana.
Kama mimi sijaambiwa chochote, sijaja kufuatwa na jamaa yoyote amekuja kuniomba kumchukua dada yangu kwa sababu mimi ndo mpenzi wake.
Mm.
Sasa mimi sijaombwa hivyo, nategemea hiyo ndoa inaendelea kweli?
Ah, kwa hiyo hakuna ndoa nayo.
Hata ingekuwa kama ni movie, ningeingia katikati ya hiyo movie mimi nichomoe.
Mm.
Hamnaga vitu vya kijinga kiasi hicho. Hawa vijana wa siku hizi hawa watakuja wachukue dada zetu, wakimbie kimbie nao sekunde mbili, alafu waende wakaharibikiane huko, alafu huyo dada ndo aje arudi kwangu mimi, aje kukaa zangu na mimi pale nyumbani, mimi nianze kulea maumivu ya watu wengine.
Basi
Mimi
Idris, acha
Basi
nilipita wakati
kupokea mali za watu alafu unawakana, sio vizuri.
hakuna kitu kama hicho ya kikubaliki kabisa.
Yule kaka aliyokuja siku ile mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Kaka gani?
Yule kaka mlaongea.
Nani yule ambaye alisema nakufa? Nani huyo? Si nani Richi? Hamna.
Niache! Leo kata simu. Achana na huyu mtu. Kata simu yako.
Hakuna. Mimi sio mnafiki.
hamna mtu eh? Eh.
Sijawahi kufuatwa na mtu yoyote mimi nikaambiwa kwamba huyu labda ndo boyfriend wake Lulu au ndo nani. Hakuna alinifuata hata siku moja.
Eh. Sasa kwa hiyo wewe unachojua ni nini? Kwa sababu ile post ni kama vile ulikuwa unatamani Lulu tayari awe labda katika ndoa au awe na mtu.
Mhuni mhuni tu mwanamke kiukweli, yani hamna yoyote.
Eh.
Yeye yote yeye NANDY nani yule nani nini, wahuni hawa dada ni wahuni.
Ha. Ha, uhuni gani huo?
Inanikera sana wadada katika kuangalia tu katika maadili yetu ya Kiafrika mpaka kufikia sasa hivi dada unafikisha hadi miaka hata 25 26, kweli sijaona hata mtu ambaye umekaa naye very stable.
Mm.
Wanawake ndio watu wa kwanza ambao wanaanza kuwa na mapenzi ambao na mtu mmoja kwa muda mrefu, at least wanakuwa wamekaa stable, wanasettle mapema kweli kuliko sisi vijana wengine wa kiume,
Mm.
Kwa nini humjui boyfriend wangu?
ukiachana na nanili na Juma. Lakini sisi vijana wa kiume ambao tunasema labda tutakuja kusettle tu miaka 30, yeye hadi sasa hivi mbona sijaona mtu ambaye amesettle naye.
Idris, unataka kusema kwamba wewe sijawahi kukutambulisha kwa boyfriend wangu yoyote nikakaa naye hata miezi 6 nikamalizana naye?
Boyfriend yupi ambaye kila ukiniambia ongea na mtu sauti naisikia tofauti? Nani? Hamisi labda ananipigia akiwa na kikohozi, baadaye akipiga ana sauti nyingine ambayo ameshapona.
Haitulii sauti moja.
Hakuna.
Eh.
Mimi sio mnafiki.
Bwana, hiyo umeachana na Idris, inatosha bwana. Idris bye.
Ah, sasa tunataka kusikia. Idris, baadaye nitakurudia. Kuna swala moja hapa ambalo limejificha hapa la kusema kwamba alikuita wewe you are my happiness.
Asante sana.
Yaani wewe ni furaha ya Lulu Diva. Kuna vitu gani hapa vinaendelea?
Ni kweli, ni dada yangu, ni dada yangu. Mimi mwenyewe dada yangu vile vile.
Anyways, I'll get back.
Watu.
I'll get back to you.
Haya, hamna shida. Haya.
Kizazi kabisa. Sasa Idris alikuwa anatueleza hapa.
Kaka kashasema.
Kaka eh.
Kaka kashasema.
Mna ukaribu gani wewe na Idris? Mnaitana kaka, dada?
Kama alivyosema ni kakaangu, sio tunaitana.
Yaani ukoje yani?
Yaani ni we share, yani babangu no.
Bedroom and stuff. Mm.
Si tu unaongelea undugu au
Umesema you guys share. What do you guys share?
yani mimi na Idris, babangu mimi alikufa muda mrefu sana.
Mm-hmm.
Babangu na baba yake Idris wamezaliwa pamoja.
Oh yeah.
Sawa, babangu ndo alikuwa mkubwa, baba yake Idris alikuwa ni mdogo. Ila mimi nilikuwa mdogo, yani mimi ndo wa mwisho kuzaliwa kwenye familia ya babangu. Kwa mimi I was little, nilikuwa ni mdogo, Idris ni wakubwa, wako na baba yao.
Closer kwenye mic. Sogea kwenye mic kidogo.
Kwa hiyo baba yao wakawa wamenichukua kwa ajili ya kuishi na mimi. Kwa hiyo ndo nikawa nimekuwa na kina Idris.
No.
Nilianza kutafuta maisha yangu, niko pamoja na kina Idris, na Idris anajua kabisa kwamba kwa mama yangu niko peke yangu. Sina dada, sina kaka. So vile kwa sababu tumekuwa wote, anatake advantage kwamba huyu ni mdogo wangu na mi I feel kama ni kakangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja kwa sababu ya mazingira tulioishi mimi na yeye. Na baba mdogo kwa baba mkubwa ni sawa, mmeishi mmezaliwa pamoja kwa sababu baba yake na baba yangu wameshare baba na mama.
Oh yeah.
Yes.
Sawa. Uliposti documentary fupi tu kuhusiana na maisha yako, ukaipost kwenye page yako ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Ile ni real life ambayo umepitia kwenye maisha yako, na why uliamua kuishare kwenye page yako wakati wasanii wengi huwa hawapendi sana kushare maisha yao yaliyopita?
Nia yangu ilikuwa ni kummotivate binti ambaye yuko mtaani na malengo yangu na mipango yangu. Tambwe huyu. Huyu niseme ni shuhuda ambaye ameshae kuniona na ni shuhuda ambaye nishae kumsave wakati nafanya kazi restaurant.
Okay. Okay.
Nishae kumsave Tambwe, sio chakula, sio juice.
Aha.
Lakini now anani interview as msanii.
Aha. Alikuwa
Kwa
Kusave ni kuhudumia manake.
mteja.
Lazima urekebisha.
kusave ni kuhudumia, nishae kukuhudumia.
Maana save ziko
Chakula,
Ulikuwa
mbili, kuna save
yes.
mteja. Sasa nimeshakwambia
Yani
SAVE.
chakula.
chakula na
Amesema chakula.
Set the record straight.
oh, okay. Kwani ulifikiria nini Tambwe?
Haya, endelea
Kwa sababu umesha mention ni chakula.
Okay, ni chakula na juice. Kwa hiyo nilikuwa na juice labda soda kwa sababu nilikuwa nafanya restaurant.
No, yeah.
Kwa hiyo niishie kumhudumia chakula, juice.
No, okay.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumuelimisha Mtanzania mwenzangu, mwanamke wa Kitanzania, kwamba usikate tamaa. Unachokifikiria, unachokiwaza, unachotamani kinaweza kuwa ukiwa una malengo na uthubutu na ukiwa na nidhamu na imani katika Mungu.
Nice.
Yes.
Nice, nice, nice. Okay. Moja kati ya wasanii ambao wanadondosha sana comments kwenye posti za Lulu Diva ni Wakazi.
Yeah.
Anakuita Lulushia Keys. Yaani wewe ndo Alicia Keys wa Bongo. Kuna ukaribu wowote wewe na Wakazi nje ya social networks?
Yes, mimi na Wakazi ni tuko karibu kwa sababu Wakazi ni mtu ambaye yuko kwenye game muda mrefu. Anajua mziki, ana connection nyingi, ni mwanamuziki ambaye yuko ameshaenda hata mbele, analijua soko vizuri. So ni mtu ambaye anani advise, ni my crush. Yani ni mshikaji wangu. Mbona umekuwa yes, he's my crush by the way, kwa sababu ananisupport.
Crush wako. Your crush.
Mtu yote ambaye anakusupport, anajitolea katika kazi zako, ukimuuliza chochote kama Tambwe, he's my crush kwa sababu nikimwambia chochote ambacho kinahusiana na kazi ata support. Nikimwambia labda let's say nikiongelea kuhusu nani msanii labda Jinako, Joh Makini, they are my crush kwa sababu wananipenda. Barnaba, umeelewa?
Okay.
Wote hao ni watu ambao wananisupport na wako karibu na mimi. Na mimi siku zote mtu yote akiwa ananipenda, najua kama huyu mtu ananifeel, ananipenda.
Na yule wa jana ni crush pia. Tuendelee.
Wa kwako.
Anyways.
Yule wa kwako ni crush.
Nilikuwa nakuuliza wewe sasa kama ni crush pia.
Yeah, yule wa jana. Yes, he's my brother.
Ne. Na okay.
Ni crush, yeah.
Na unaweza mwanaume, nitajie mwanaume ambaye ana mwanamke mmoja, nitakutajia mbuzi ambaye anataga mayai. Watu wakaconnect kwamba tayari Lulu Diva kesha umizwa, na ndio maana caption kama hizi zinakuja. Kitu gani kilitokea mpaka ile caption ikaja kwenye post yako? Ilikuwa ni Machi 10.
Unajua bwana, ukiniambia kuhusu mahusiano vinakuja vitu vingi kwenye kichwa changu. That's why Idris anakuambia huyu. Yani yes, vinakujaga vitu vingi, yani kwa sababu naonaga drama nyingi sana za mahusiano zinatokea.
Tunavitaka hivyo vichache.
Labda kwa sababu kwa sasa hizi nimeamua kujimute kidogo ili niangalie wenzangu kwenye mahusiano wanafanya nini. Lakini yani naona ni kuibiana sana. Unakuta mtu ana wanaume wawili watatu amewapanga, mwanaume huyu naye ana wanawake zake wawili watatu, yani hivyo, yani drama kama hizo. Kwa hiyo maana nikasema hivi, okay, nionyeshe mbuzi anayetaga na mimi nikuonyeshe mwanaume mwenye mwanamke mmoja, kwa sababu I know tena mji wetu huwa Dar es Salaam, mwanaume ukampata ambaye ana mwanamke mmoja, natakiwa umheshimu sana huyo mwanaume.
Hakuna mwanaume.
Yes, yani kiasi cha kwamba unaweza kumwambia mwanaume wako eti kwamba afu wewe, yani kama usipo, sidhani kama haunicheat. Yani anashangaa kabisa kwamba yani unadhani kwamba hakucheat. Yani wewe usichitiwe wewe nani?
Anakushangaa.
Yes, like that.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa sababu tu ni mahusiano, watu wengi wamekuwa hawako real kwenye mahusiano, hawako straight. Mtu anataka tu mahusiano, awe na mahusiano na huyu, kesho kamuona fulani anakuwa na mahusiano mengine. At least wenzetu wa mbele kidogo wamekuwa matured.
Oh,
Yaani mtu akiwa na mahusiano yake, akiwa amekuchoka anakuambia straight, iwe inakuumiza haikuumizi.
yeah.
Unajua ni bora uniambie tuachane, nitalilia tu yale maumivu ambayo umeniambia tuachane, ikiwa bado nimekuzoea, lakini umeshaondoka zako, sina maumivu mengine. Lakini nitapata maumivu zaidi uende kwa mwanamke mwingine tena, unawakuta anaenda kwa mwanamke mwingine, afu mwanamke mwingine, Mungu wangu,
Bora ya wewe.
bora ya mimi.
Kwa hiyo wewe uko single sasa hivi?
Mimi sijasema.
Umesema kama umeamua mute, maana ya kumute ni nini?
Kumute ni kwamba kuto ku expose labda mahusiano, kukaa hata kama unayo mahusiano basi unayaangalia, kwa sababu labda mahusiano unaweza kuwa una mahusiano unajaribu kwamba unamjaribu kumweka mtu sawa, mtu anazingua, unajaribu kufanya hivi.
Yeah.
Kwa unapopata labda mahusiano mengine au ukiwa na mahusiano inabidi basi pia uyamute ili kusudi uweze kuangalia kwamba this hivyo ni sasa unavyotaka kuoa, lazima kabla hujapeleka kwa wazazi uhakikishe kwamba hiki ninachokifanya huyu mtu yuko serious na hiki kitu. So unampelekea mzazi wangu leo, kesho amezingua. Umeelewa? Kwa hiyo ni sawa sawa na social media. Afu mimi mtoto wa kike, leo nikiwaonyesha huyu akanizingua nikaachana naye, kesho kutwa nikiwaonyesha huyu, nikiwaonyesha mara nne tu mimi mshanibadilisha, mtasema Lulu Diva ni muhuni.
Kabisa.
Yes.
Oh yeah. Kuna ile issue alizungumza TID Top in Da, kwa mujibu wake though, anasema wewe ni mrembo msichana ambaye nywele zako za gharama sana, milioni 1 huko nywele na nini, haumtake care mtoto, ndinga kali, mambo mengi. Kama ni kweli hivyo alivyoongea TID, kwa nini unafanya hivyo?
Kwanza naomba kama dakika moja niongee na kakaangu Tidi hapa hapa, nimwambie kwamba kaka Tidi anakosea na hajafanya vizuri, kwa sababu kama ananijua kwanza angenifuata direct aniulize, kwa sababu vitu vingine mtu mzima unaweza ukajitia aibu. Hilo la kwanza. Alafu atafutwa kushuka naye, mimi asiniegemee kabisa, kwa sababu mimi namheshimu sana, napenda mziki wake na ni kakaangu katika mziki. Kwa hiyo cha msingi yeye aongee vitu ambavyo ni fact na ni kweli. Mimi sijai kuwa na mtoto na sina mtoto na ninatamani kuwa na mtoto, lakini muda wangu hauniruhusu bado, kwa sababu I have a plan kwamba mimi kwa muda fulani nitapata mtoto, kwa muda huu natafuta maisha, nipange vitu vyangu, muda huu na Mungu anaweza kaa kashanijalia kumpata huyo baba wa mtoto sasa. Labda. You understand? Kwa hiyo bado hivyo vitu vyote. Kwa hiyo mimi ninavyokuja kukuta mtandaoni afu anasema kabisa mtoto wake yupo. Kwa kama yeye ana uwezo wa kumleta mtoto wangu anileteni mlee, nitalea.
Alisema pia kwamba hujawahi kufanya show hata Nairobi.
Alisema hivyo TID.
Hata Nairobi hujafanya show.
Mbona TID amepanic sana hivi? Mnajua kwamba yule anahitaji msaada for real, kwa sababu tukisema tuanze kumwangalia yeye mwenyewe ana vitu vyake vingi sana. So why is he so, yani yuko so hivi, yani anataka kunifuatilia mimi, who I am? Kwa nini asiangalie mambo yake? Yeye mwenyewe anahitaji msaada mkubwa sana pale alipo. Yes, for real. Kwa hiyo cha msingi ni concentrate yeye na kazi zake, aangalie mziki wake, aangalie nini, aachane na taarabu. Mimi sijategemea kama TID atakuwa anaimba taarabu. For real.
Kwani naimba taarabu?
Hizo ni taarabu bro. What do you think? Hizo ni taarabu. Sio hivyo. Kwa hatuishi hivyo. Mimi bwana show wapi Nairobi nimeshaifanya, nimeshaenda na I have a media tour tena kwa ajili ya ngoma zangu hizi ambazo nataka kuzitoa na ambazo nimezitoa. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu labda hafuatilii vitu vya social media. Kama hana simu tujue tunafanya nini, tuchangishane hata Bongo Flava, tumpatie simu ya kuweza kucheki YouTube aweze kujua nini kinaendelea. Yes.
Kwani kuna issue gani ilitokea? Labda kuna namna ambavyo mlizinguana na nini?
Mimi sijazinguana na TID. TID kakaangu mtu mzima ule mkubwa, mimi nazinguana naye vipi? Mimi mdogo kiasi hichi alafu mimi namheshimu.
Nimpigie hapa usio? Namba yake ni?
Mimi sitaki. Kwa nini umpigie? This is sio ugomvi. Mimi najaribu kuongea kile kitu hata ambacho yeye ndo ameongea. Mimi sijai kukiongea sehemu yote. Yeye amekiongea mwenyewe, nimekuja kuzisikia tu story kwamba 1 2 3. So mimi najaribu kumcorrect ambapo yeye amekosea ili ajione ni wapi amekosea, akae katika mstari. Mimi namheshimu sana na I have a plan kufanya naye collab. Lakini cha msingi arudi katika Bongo Flava, aache kuimba taarabu ili tufanye collab.
Unahisi ni nini, kwa nini TID ya kumention moja kwa moja wewe na sio msanii mwingine kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava? Mko wengi by the way.
Sijui, si ndo kama hivyo, lakini ananisifia kakaangu nini. Kwa ananipenda, ananikubali. Kwa lazima niongelee. For real. Yes, kwa mimi sishangae yeye kuniongelea, lakini niongelee kwa vitu ambavyo vinaendana na kweli. Jaribu hata uongo ufanane na kweli. Lulu kazaa basi hata awe ana mtoto wa ndugu yake analea nyumbani. Lulu kazaa anakaa nyumbani na bi mkubwa wake tunamfanya kazi. Ah jamani, watu wanakuona muongo. Kwa hiyo uongee kidogo kitu ambacho kinaendana na kweli. Mimi siwezi kukataa yeye TID kuniongelea.
Oh yeah.
Asiponiongelea mimi atamuongelea naye. Mwache aniongelee, ila aongee kitu ambacho kinaendana na kweli.
Sawa, Machi 25 kuna post ulishare ya IDRIS SULTAN ilikuwa inamuhusu, anasema kuwa na kaka tu sio shida, ila kuwa na kaka anayejua majukumu yake kama kaka ni raha jamani. Ukaweka kile ki red hat, kile kikopa chekundu kile. Hata hivyo demu wake haenjoy kama unavyopata raha wewe hapo.
Yeah.
Sasa wewe na Idris ni undugu tu ambao pia kuna mambo mengine yanaendelea?
Mimi na Idris nasisitiza tena, ni kaka yangu ambaye ananipenda sana kati ya kaka wanaonipenda. Sasa mimi na bahati ya kupendwa sana na, yani sio wa kaka tu, hadi wa marafiki zangu wengi ni wa kiume.
Na una enjoy sana. Na una enjoy sana.
Na enjoy for real, kwa sababu wewe kupendwa na kaka yako sio masiara. Kuna kaka wengine ni bandidu, yani ana time na wewe, akikuongea na wewe kwani umefanya hivi, lakini yeye yuko so nice kwangu. Mimi labda nikiwa na matatizo yangu, nikiwa nalia anakuja na ni hug. Mimi napenda kudeka. Kwa hiyo ananidekeza azi mdogo wake, nikiwa na matatizo ananishauri. Sometimes hata akiona natetereka katika branding yangu ananiambia Lulu, don't do this. Hivi ni vibaya. Kwa hiyo ni kakaangu, nampenda sana, nathamini upendo wake na mapenzi yake kwangu. Mawifi zangu sijui ni nini, mawifi I know kweli wanapendwa, lakini hawezi kufikia upendo ambao kakaangu ananipenda. Yeah, for real.
Hapo kwenye mawifi hapo ulisema tena my brother is so handsome, huyo huyo Idris. Na ukasema nina imani wifi zangu hata mmoja nini hata asipopewa hela anashiba tu kwa jinsi ambavyo Idris alivyo. Alafu Wema Sepetu akacomment hapo. Unajua Wema alicomment nini hapo? Si uliona hii post yako mwenyewe?
Nimesahau kweli.
Akasema wewe tena. So we wifi yako ni nani kwa Idris?
Sasa hizi yuko single.
Na wewe uko single. Kwa hiyo mko ndani.
Mimi sijasema. Yeye ndo yuko single kwa sababu hajanitambulisha wiki hizi mbili tatu.
Kwa kila wiki anabadili.
Anatambulisha.
Inategemea na upepo. Kama hivi kipindi cha baridi na mshaka.
So kila wiki.
Hapana, sio kila wiki by the way. Ananitambulishaga kwa mademu wengi, labda sometimes anaweza kaa na demu. Demu sometimes anapenda Idris kwa ajili ya fame, unaelewa? Idris anaenda naye, mwisho wa siku anashindana naye, anatemana naye. Anaanzisha mahusiano. Ndio maana yeye hapendi, kama nilivyosema mimi sipendi kuweka mahusiano kwenye media kwa sababu inawezekana labda hamjasomana tabia vizuri. Kumbe mwenzako ana target kitu fulani, wewe ukashindwa kukizi kile kitu chake. Labda ana target kwamba nikiwa na Lulu Diva nitakuwa katika social media, nitatamba naye. Mimi sio mtu wa hizo mambo, kutamba na mahusiano kwenye social media. Mimi naichukulia social media ni sehemu yangu ya kufanya biashara, kufikisha muziki wangu. Kwa hiyo kama kuna man yote anafikiria kwamba akiwa na mimi anaweza kupata fame kupitia mimi, no man. Wewe kama na love yako hapa, that's all. Kwa hiyo yani ndio ilivyotokea hata kwa Idris.
Okay.
Kama unahitaji mahusiano mtakuwa na mahusiano, lakini sio kupeleka mahusiano hivi. Kumeshatokea labda alikuwa na mahusiano na mtu ambaye anajulikana, wakazinguana, ni hivyo. Unakuta labda demo anakuzingua wewe, labda anahisi wewe unamfanyia hivi. Kumbe ni yeye mwenyewe hapendi yale maisha ya social media.
Na okay, kwa mnatambulishana sana.
Yes.
Wewe unamtambulisha, baada ya muda naye anakutambulisha vile vile.
Hapana, mimi simtambulishi sana kwa sababu sibadilishi mahusiano.
Amesema. Amesema.
Idris bwana usimchukulie serious.
Sawa, so Lulu Diva una ngoma mbili ya. Real quick tuisikilize ya kwanza then tutakuja kuisikiliza ya pili.
Yeah. Na sasa hivi naitambulisha ngoma yangu inaitwa Nilegeze. Nimefanya kwa Abidadi. Ameandika Richard Mavoko. Beat ametengeneza Kono. Yes, Kono. Ni wimbo ambao unahusiana na mapenzi. Actually mimi napenda sana mapenzi. Napenda kupendwa. Sio mapenzi tu ya mtu na mpenzi wake. Napenda tuwe na amani wote. Kila mmoja awe na mapenzi na mwenzake. Kwa hiyo hata nikikaa hivi kila mmoja nikagundua ananipenda, nafurahi. Yaani mimi nikijua tu kwamba mtu fulani anakupenda, hata kama ni mwanamke mwenzangu anakupenda, yani I feel like okay, ananikubali, basi na mimi I appreciate that. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inahitaji watu wote tupendane. That's all.
Oh yeah.
Yes, ukiwa na mpenzi wako ni dedication. Kama una mpenzi wako unaweza kumtumia rafiki yako, ndugu yako. Yes, vitu kama hivi. Nakukaribisha uweze kuisikiliza. It's a nice one.
Okay. Diva, mwaka 2018 tumeona V Money, moja kati ya wanawake ambao wanafanya muziki mzuri Bongo, amekuja na brand yake ya viatu.
Yeah.
Tumeona Nandy pia kaja na biashara yake.
Yeah.
Kwa Lulu Diva kuna plans zozote za kuja na bidhaa yake maybe 2019?
Yeah. Yes, for real. Kwanza mimi nilikuwa nataka nije na bidhaa yangu ambayo siwezi kuiongelea hasa kwa sababu sijamaliza, ila ni bidhaa ambayo inahusiana na mtoto wa kike, kwa sababu nimeona kwanza obviously, yani ni mtoto wa kike kwa sababu nimeona mashuleni watoto, actually ni pedi.
Okay.
Yes, those ambacho nafanyia kazi.
Okay. Nice.
I think kabla mwaka huu haujaisha, Mwenyezi Mungu akijalia, nitakuwa tayari nimeshaitoa. Ni pedi ya mtoto wa kike, yes, kwa sababu nadhani kuna watoto wengi na ambao pedi yangu ambayo naitaka kuitengeneza ni very affordable, ambao mtoto wa kike ambaye wa sehemu yoyote kijijini whatever anaweza kuipata kwa bei, yes.
Exclusive right here. Kui afford, yeah.
Kwa sababu kuna watoto wengi ambao wako mashuleni, unakuta mtu hawezi kwenda shule kwa sababu tu Hana pedi au siku zake zimefika. Kwa hiyo ana maana kwamba anaweza akakosa siku 5 kila mwezi kutokwenda shule. Ama kuna mtoto wa kiume anaenda shule sawa kabisa. Kwa hiyo ukipiga zile siku 5 ndani ya mwaka mzima atakuwa amekosa siku karibia 100 na.
Yeah.
Kwa hiyo it's a lot kwa mtoto wa kike. Pale pale bado kuna zile siku ambazo atakuwa anaumwa na tumbo, labda mwingine anafikisha 5, 4, 6 kuendelea. Kwa hiyo ile ni hatari zaidi, lakini akipata kwa bei affordable inaweza kumsaidia. Kwa hiyo naleta hiyo pedi, nadhani itawasaidia wasichana wengi kwa hali ya juu na ya chini, na itakuwa inaweza kutumika kwa mtu yoyote, wa juu, wa chini, mwanafunzi, mtoto, hivyo yoyote. Ndio kitu ambacho najaribu kukitengeneza, ni kiko katika makubaliano kwa sababu ni kama share order.
Nice.
So tukimaliza na kila kitu kikaa sawa, basi nitakiweka mezani na kukiongelea ili niweze kupata support ya Watanzania.
Na okay.
Yeah.
Page yako ya Instagram inazungumza support ya muziki wa wasanii karibu wote kwenye kiwanda cha muziki. Hiyo support ambayo umekuwa unaishare mara nyingi kwenye page yako ya Instagram, wewe kwa upande wako pia unaipata hiyo support? Au ndio kuna ile kuna kuvimbiana?
Of course kwa mimi katika maisha yangu iko hivi, ambaye ananiweka karibu namweka karibu. Lakini pia huwa naamini kabisa kwamba kama kitu nimekipenda siwezi kuacha kukusapoti kwa sababu eti wewe unaniletea attitude. Kama kitu nakipenda na kisapoti, ili kusudi kuna watu wengine ambao wanaona nao pia wanapenda. Labda kuna mashabiki zangu ambao wanampenda Country, wanampenda Nenga. Kwa hiyo nikiposti kitu changu na mimi nimekipenda, na wa impress na wao wana enjoy, tunafurahi pamoja, something like that. Kwa hiyo mimi ninapofanya support yote kwa mtu, I don't, yani si expect chochote kutoka kwake. Yeye mwenyewe atakaa kwa time yake aangalie kwamba naweza kumsupport Lulu, anaweza kunisupport. Hawezi, it's okay, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote ambao naishi nao vizuri, nao wasupport, wanaonesha return nzuri kwangu, wanaendelea kunisupport, na hata ninavyokuwa na tatizo lolote wanakuwa wananipigia. Ni unajue katika tasnia ya Bongo Flava tunaishi kama ndugu, ni watu ambao tunawasiliana, tunapigiana simu, yani kuanzia waandishi, kuanzia watangazaji, kuanzia wanamuziki, wote tuko hivyo.
Oh, yeah.
I don't know kwenye masuala ya movie kwa sababu siko huko sana, lakini katika masuala ya Bongo Flava tumekuwa ni watu ambao tuko karibu.
Oh, yeah.
Yes, sana.
March 19 ulipost na kwenye Instagram ukasema, niambie kitu kizuri ukoshe moyo wangu. Ni kitu gani ambacho mashabiki walikuambia ambacho ulitaka siku hii uambiwe?
Waliniambia tu, wengi walinipa, unajua sometimes unatakiwa pia ujue vitu positively ambavyo vinakuhusu wewe ili uweze kujua kwamba ubaki navyo vile, sije ukawa unahisi kwamba unaweza ukawa una kitu ambacho unakifanya na kukosha, lakini kwa sababu hujawahi kuniambia siku naweza nikabadilisha ghafla. Nikaa najua, mbona hivi nafanya kila siku kwa Tambwe, haniambii kwamba nakipenda au akipende, ngoja nibadilishe system. Kumbe nikabadilika, alafu ndo nikakuboa zaidi. Kwa aliniambia mambo mazuri kuhusiana na vitu ambavyo wananipenda kuhusu mimi. Kwa nikajua okay, kumbe mashabiki zangu wanapenda hivi, kumbe wanapenda mimi labda nikivaa hivi, kumbe wanapenda nyimbo zangu za design hii, kumbe wanapenda niwe kwenye muziki huu, wanapenda niwe na katika design hii, hawapendi vile wakiniona na mascandals, hawapendi vile, okay, ni sawa, nitaishi humo. Kwa hiyo nilisikia vitu vingi ambavyo ni positive vinavyonihusu, nilivipenda kwa sababu ni siku ambayo ilikuwa nahitaji kusikia vitu vizuri. Kuna siku ambayo sitaki hata ukija ukiniambia kuna fulani ana umbea, no. Yaani siku hiyo sihitaji kusikia umbea kwa sababu utanitoa kwenye mood.
Oh yeah.
Niambie vitu ambavyo ni positive, yeah.
Umezungumza kwenye issue ya mashabiki wako kupenda muziki wa aina hii na kutopenda muziki wa aina hii. Mwanzoni kabisa kama sikosei, ulikuwa na utaratibu fulani hivi wa kuachia ngoma ya design hii, let's say muziki wa Bongo Flava ya kawaida, then inayofuata inakuwa kama ya Uswahili fulani, kama kitaarabu fulani, lakini sio taarabu, unajua?
Yeah.
Kama mazoea ngoma kama zile.
Yes.
Lakini hapa katikati umebadilika, na by the way zile zilikuwa ni ngoma ambazo hata ukiangalia views wake on YouTube zilikuwa zinatembea zaidi kuliko hata hizi nyingine. Ni kwamba sasa hivi umeamua kuswitch kwenye aina hii moja ya muziki, na ndio maana sasa hivi hatuzisikii zile ngoma za design ile kwa Lulu Diva.
Hapana, kwa sababu hata ukisikia hii Nalegea ni tofauti kidogo na mziki wa Ona, tofauti na Alewa, tofauti hata na Mapopo, kwa sababu ni imekaa kidogo na Uswahili na maneno mengi yametumika ni ya Kiswahili ambayo yanafikisha ujumbe zaidi. Kwa hiyo ni mziki ambao ni wa Kiswahili, sema tu umekuwa yale mapakachu pakachu mengi yanakuwa hakuna. Kwa hiyo ni mziki ule ule ambao ni wa Kiswahili, ila nimeuweka katika design nyingine ambao ni wa Kibongo Flava.
Oh yeah. Okay. Oh yeah, wakishua zaidi.
Yes. Yes.
Sawa, this time umekuja na ngoma mbili. Kwa nini umeamua kufanya double release?
Nimeamua kufanya double release. Kwanza kabisa Country ameni surprise na hip hop.
Umepanic eh?
No, sija panic.
Relax.
Actually, no. Sija panic kwa sababu ukisema kupanic ni kwamba Unaweza kusema hata kakangu Darassa amepanic, au unaweza kusema labda mtu ambaye anatoa EP amepanic. No, mimi natoa double release kwa sababu nimekaa muda mrefu kwanza sijatoa ngoma, alafu tunaelekea katika msimu wa Ramadhani. Alafu sitoshe hizi ngoma ni kali ambazo nilikuwa nazo na siwezi kukaa nazo ndani tu zote, na kila mziki uko wa design yake. Nimeona ni muziki ambao haiingiliani, umeona. Kwa hiyo nikaona okay, kama ni muziki ambao haiingiliani, kila muziki una mashabiki yake. Kwa hiyo naweza nikawapatia watu Mapopo, nikawapatia Nilegeze na watu wote wakabang kwa pamoja. That's what I think. Yes.
Sawa, kwa nini umesema Country amekusurprise?
Yeah, Country ameni surprise kwa sababu hii ngoma nilifanya ilikuwa studio na kwa Kiz nilifanya nikaisha. Ni ngoma ambayo nilikuwa natamani kuitoa. Kiz akaniambia okay sawa, nitaimalizia hivyo. Kwa hiyo leo nilikuwa kwenye interview, nashangaa Kiz akanifanyia surprise pale, kaja na ngoma, alafu kwenye ngoma kamweka Country kwa sababu aliniambia nitakuwekea mtu ambaye unampenda. Mimi namkubaligi sana Country kwenye ngoma za kubeng, yani anajua sana, anajua kutembea nazo. Kwa hiyo ananijuaga mimi he's my favorite. Kwa hiyo akaniambia nitakuwekea mtu mmoja, lakini I didn't know kwamba angemweka Country. So leo nilivyokuja kwenye interview nikasikia, Country? Like seriously? So I was so happy hivyo, yeah.
Country. E bana, gari ishapona kwanza ile au haipo ile? Na ile gari ile ukikata kona haipo ile sasa hivi.
Ile silishauza mzee wangu.
Na ile zamani sana.
Ile tuliouzia milioni 1 tu.
Ile gari ile. Kwa LULU Diva umemtia kwenye Noah leo.
Aludiva kwa vizuri. Mpira wake wazao sio mbaya. Mpira wake nao uko juu, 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 juu.
Kwa leo umepanda jeep mzee.
Nilimwacha na jeep yake, mimi nilikuwa nipo kwa nyuma kidogo. Unajua gari langu kama unavyoelewa ni presidential movement.
Oh yeah.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni gari fulani lazima kwanza likae nyuma relax, nachora mchezo wote wa Dar es Salaam. Nilimwacha bibi atangulie kidogo, nilikuwa nyuma yake.
Akitaka show pia, akiandaa show anakuja kuchukua.
Anakuja kukodi.
Kama kawaida. Yeah.
Kizazi kabisa. Umemsurprise Lulu Diva. Idea ilikuwa ni nini?
The idea was actually Estukizi aliona kitu katika ngoma. Kila alivyokuwa anasikiza ngoma alikuwa anasema like Country Boy ana fit sana kutokana na Lulu Diva alivyoimba. Akaniambia njoo usikilize hii kazi ya Lulu Diva. Nilipokuja kuisikiliza tulikuwa tumekaa tuna vibe tu. Lakini nilivyosikiliza nikasema man, hii ni hit song. Unaelewa? Ukisikiza tu ngoma nikasema mzee, hapa nishapata mistari zaidi ya 20 yani, sio unanielewa?
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo hii ngoma ni kubwa tufanye. Akaambia Lulu Diva tumcheki, nikamwambia no. Let's do it, but kwa sababu mimi nataka tumsurprise na ni kitu kizuri, hebu tujaribu kufanya. Alafu tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo mimi nilivyofanya ni kwamba nikifanya baadaye ndo aje kusikiliza.
Oh yeah.
Estukizi bado akagoma. Akamwambia simtumii demo, hatumtumii ngoma mpaka itakapotoka.
Oh yeah.
Kwa hiyo hivi vingine vikaja kuendelea, yeye na Estukizi, baada ya Estukizi kwa Mosa kuja kuitoa kisurprise. Na mimi pia nikaamua kumsurprise na kumpa nguvu kwa sababu ngoma ni kubwa na ninastahili kuwa hapo kwa sababu she deserve it.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Ya kizazi kabisa hiyo.
Yeah.
Surprise kama hizo zitakuwa zinaendelea pia kwa wasanii wengine.
Yeah, big time, why not?
Oh yeah.
Yeah.
Last time ulikuja hapa kwenye the playlist na ukasema kwamba tukuandalie kabati.
Yeah.
Umeelewa sasa sijui, you understand me? Ndio haya mambo nakwambia leo, tuweke kabati langu la nguo hapa.
Sasa tumekuelewa. Liko pale tayari.
Tutakuja sana, huu mwaka ni wa kazi sana. Yeah, we don't sleep.
Sasa mimi nadhani the idea itakuwa tukuandalie hata chumba ikiwezekana.
Cha kulala.
Tashukuru kabisa. Yaani hapo utakuwa umenisaidia. Yeah.
Kwa sababu Lulu Diva pia atakuwa anakuja sana hapa.
Sio unaelewa naye kashaanza sasa. Mbili hizo. Alafu yote ni vyuma. Umeelewa sijui? Kwa watu wakae tayari. Nadhani huu mjengo tuachue floor ya chini ile kwa ajili yetu kwa watu kama sisi.
Oh.
Mikono mara kwa mara.
Tukae tu hapa hapa tu. Shughuli ziishie hapa hapa.
Tutalifikiria hilo.
Yeah.
Tutalifikiria hilo.
Yeah.
Sawa guys, inabidi tuende kuisikiliza hii ngoma. Fanya kama una introduce ngoma.
Yeah, let me introduce this kwa sababu hakuhusika na mchongo. Umeelewa bwana? Bwana, dude letu jipya kabisa inaitwa Mapopo, au sio bwana? Ni dude fulani hivi kubwa sana. Estukiza amehusika katika production, you already know. Ni sexy lady na swag daddy. You understand me?
Yo, yeah.
Do you understand me?
I like that.
Sasa tem tusikize hiki kitu.
Au sio?
Tafadhalini sana tupate masikio yenye utulivu kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Guys, we're signing out. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ D Slash leo alikuwepo mtaani kwenye mtaa kwa mtaa. Shout out Pizzo kwenye kamera, Nick Mills, Allen Donald the producer, Tony 16, OG Balongo. Asante pia kwa Megi, mapicha picha and stuff like that. Temi Dayo, Country Wizzy pia Gaddafi one more time ame pass by, ame stop by. Tuko tunapiga mastori kibao na Lulu Diva pamoja na washikaji kutoka DSTV. Isikilize hii hapa, tuna sign out nayo ya kizazi kabisa.
The Playlist.